Rubaba TV.
Ni miaka kadhaa imepita tangu mtumishi wa Mungu TB Joshua afariki, na tunafahamu TB Joshua ni moja kati ya watumishi wa Mungu ambao walikuwa wanaheshimika, lakini wamekuwa na mvuto mkubwa sana, sio barani Afrika tu ila duniani kwa ujumla. Tunafahamu yeye pamoja na vituo vyake vyote vya television pamoja na kanisa lake ni moja kati ya sehemu ambayo imekuwa ni maarufu sana. Sasa kuna hili jipya ambayo limeibuliwa na shirika la utangazaji la BBC ambalo lina mazito kidogo. Ushahidi wa unyanyasaji ulioenea na mateso kutoka kwa mwanzilishi wa mojawapo ya makanisa makubwa ya Kiinjili ya Kikristo duniani umefichuliwa na BBC. Makumi ya waumini wa zamani wa kanisa la Synagogue Church of All Nations, watano wa Uingereza, wanadai ukatili ukiwa ni pamoja na ubakaji na utoaji mimba kwa lazima uliofanywa na marehemu TB Joshua wa Nigeria. Madai ya unyanyasaji katika eneo la siri la Lagos yamedumu kwa takriban miaka 20. Kanisa la Synagogue Church of All Nations halikujibu madai hayo, lakini lilisema madai ya hapo awali hayakuwa na msingi. TB Joshua aliyefariki mwaka 2021 alikuwa mhubiri wa mwinjilisti na mwinjilisti mwenye mvuto mkubwa na mwenye mafanikio makubwa ambaye alikuwa na wafuasi wengi duniani. Matokeo ya BBC katika uchunguzi wa miaka miwili ni pamoja na masimulizi mengi ya watu waliojionea matukio ya ukatili wa kimwili au mateso yaliyofanywa na Joshua, ikiwa ni pamoja na matukio ya unyanyasaji wa watoto na watu kuwachapa viboko na kufungwa minyororo. Wanawake wengine wanaosema walinajisiwa na Joshua, huku baadhi wakidai kuwa walibakwa mara kwa mara kwa miaka mingi ndani ya boma hilo. Tuhuma nyingine za kutoa mimba kwa lazima ndani ya kanisa la kufuatia tuhuma za ubakaji na Joshua, akiwemo mwanamke mmoja ambaye anasema alitolewa mimba mara 5. Simulizi nyingi za moja kwa moja zinazoelezea jinsi Joshua alivyodanganya kuhusu uponyaji wake wa miujiza ambao ulitangazwa kwa mamilioni ya watu ulimwenguni kote. Sasa mmoja wa waathiriwa, mwanamke wa Uingereza anaitwa Lae, alikuwa na umri wa miaka 21 alipoacha shahada yake katika chuo kikuu cha Brighton mnamo 2002 na kuandikishwa katika kanisa. Alitumia miaka 12 iliyofuata kama mmoja wa wale wanaitwa wanafunzi wa Joshua ndani ya boma lake la kifahari huko Lagos. Sote tulidhani tuko mbinguni, lakini tulikuwa katika hali inayofanana na ya kuzimu, na huko kinatokea mambo mabaya, aliambia BBC. Lea anasema alinajisiwa na Joshua na kuwekewa aina ya kifungo cha upweke kwa miaka miwili. Dhuluma hiyo ilikuwa kali sana. Anasema alijaribu kujiua mara nyingi ndani ya boma hilo. Ni mengi sana yameandikwa kwenye hii ripoti ya BBC, katika uchunguzi wa BBC ya kuhusiana na TB Joshua na kanisa lake. Lakini kimsingi tu ni kwamba kanisa la Synagogue Church of All Nations, au kwa kifupi SCOAN, lina wafuasi wa kimataifa wengi wanaoendesha channel ya TV ya Kristo itwayo Emmanuel TV na mitandao ya kijamii yenye mamilioni ya watazamaji. Katika miaka yote ya 1990 na mwanzoni mwa miaka 2000, makumi ya maelfu ya mahujaji kutoka Ulaya, Amerika Kusini, Mashariki mwa Asia na Afrika walisafiri hadi kanisani humo Nigeria kumshuhudia Joshua akifanya miujiza ya uponyaji, na takriban wageni 150 waliishi naye kwake. Sasa kuna mengi ambayo yamezungumzwa hapa kwenye hii report. Unaweza ukaingia tu katika page yao au katika website yao ya BBC ukaweza kusoma au kuweza kutazama zaidi. Nini maoni yako? Hii ni Rubaba TV, usiache kusubscribe, lakini pia bofya alama ya kengele pia kuweza kupata updates na habari kama hizi.